Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Simamia TV, karibu sana na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya tano inaendelea kuboresha miundombinu tofauti tofauti. Mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi wa umeme Tanzania TAMESA Lazaro Kilahala ametembelea yadi ya Songoro iliyoko wilayani Ilemela mkoani Mwanza kukagua maendeleo ya ujenzi wa vivuko vipya vinne na ukarabati wa vivuko unaoendelea mkoani humo. Vivuko hivyo vinne vinavyojengwa ni pamoja na kivuko kitakachokwenda kutoka katika huduma ya Ijinga na Kahangala wilayani Magu, kivuko kitakachokwenda kutoa huduma kati ya Bwilo na Bukondo wilayani Ukerewe, kivuko kitakachokwenda kutoa huduma kati ya Kisorya na Rugenzi wilayani Ukerewe, pamoja na kivuko kinachokwenda kutoa huduma kati ya Nyakalilo na Kome wilayani Sengerema, vyote vikiwa mkoani Mwanza. Akiongea baada ya kukagua vituo hivyo, mtendaji mkuu amesema ujenzi wa vivuko hivyo unakwenda vizuri na kwa wastani umefikia asilimia 60 ya ujenzi wake wa vifaa na takriban vyote ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa ajili ya kufungwa kwenye vivuko hivyo vipya tayari vimekwisha wasili bandarini na tayari mkandarasi wa ujenzi wa vivuko hivyo amekwisha lipwa malipo ya awali na taratibu za vivuko za kuvitoa vifaa hivyo bandarini zinaendelea. Kwa upande wake mtendaji mkuu amekagua pia maendeleo ya ukarabati wa vivuko unaoendelea katika yadi ambayo amesema tayari kivuko cha MV Misungwi ambacho kilikuwa kinakarabatiwa na mkandarasi Songoro kimerejea kutoa huduma katika eneo la Kigongo na Busisi. Kivuko cha MV nikinukuu maneno yake, anasema kuwa kivuko cha MV Ujenzi nacho kimekamilika na tayari kimerudishwa Kisorya Rugenzi kuendelea na huduma. Huko ni mkoani Mwanza katika kuhakikisha kwamba wanaboresha vivuko ambavyo vinatoa huduma katika maeneo tofauti tofauti wilayani humo, wilayani Ukerewe mkoani humo, vivuko ambavyo vinatoa katika wilaya tofauti tofauti ikiwemo maeneo ya Ilemela, lakini pia vivuko ambavyo vinajengwa katika maeneo mengine ya wilaya ya Magu, nikihakikisha kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia wizara zake tofauti tofauti wanaendelea kuwaboreshea watu huduma za kijamii. Tunajua moja ya vitu ambavyo pia vinaongeza kitu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zao kwa haraka ni pamoja na vivuko hivi ambavyo vipo katika sehemu ya maziwa tofauti tofauti kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi ni Muhsin Kimoja, ni kusitu endelea kufuatilia Simamia TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia Instagram, Twitter, Facebook kote tunapatikana Simamia TV Tanzania.